Wakazi wa kijiji cha Tunguu wameiomba jumuiya ya Al Wadood Charitable Agency kwa kusema kwamba wameweza kuendeleza vyema mikakati yao kwa kusaidia watu mbalimbali hasa katika sikukuu ya Eid al-Fitri pamoja na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa lengo la kuleta furaha kwa watu ambao wenye vipato duni. Mwandishi wetu na taarifa hiyo.
Amezungumza ndugu Abdul Walid Makame Amer ambaye ni mkazi wa Tunguu Zanzibar, mara baada ya kuweza kupata chakula cha pamoja kilichoandaliwa na jumuiya hiyo. Amesema hali ya maisha ni ngumu, hivyo ni vyema kwa jumuiya hiyo ya Al Wadood Charitable kuendeleza kutoa misaada kwa watu mbalimbali ili kuweza kujumuika katika furaha ya Idi, jambo linaloondolea huzuni nyoyoni mwao.
Ushauri wangu kwa Al Wadood waendeleze kama tulianza mwezi 20 katika Ramadhani hii, asa kheri Mwenyezi Mungu akijalia tukifika Ramadhani ya mwakani, kama bado tupo au kama hatupo, lakini wenzetu wengine watakao kuwepo, basi wafanye hii iftari angalau kutokana na hali zetu za kimaisha, watuanzishe kuanzia mwezi 15 au hata mwezi mosi, kwa sababu ukiangalia mazingira yetu tuna wanafunzi, tuna watu mbalimbali ambao zaidi zaidi wanakaa kijijini na hali zetu wengi wetu ni za chini. Kwa hiyo hichi ambacho wamekianzisha wakiendeleze zaidi na zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe kuweza kuwapa zaidi na zaidi, sio kwetu tu kama ambavyo nimeshasema awali, hata kwa wenzetu wengine. Na ushauri wangu ni huo.
Aidha, ndugu Abdul Walid amesema kuwa siku ya Idi ni siku ya furaha ya kuvaa na kula vizuri pamoja na kukithirisha ibada, hivyo wamefurahishwa mno na jumuiya hiyo kuweza kuwapatia msaada huo.
Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yaumul Eid aqil washrib na akasema kwamba ni siku ya kula, tunywe, halafu vile vile tumkithirishe Mwenyezi Mungu kuleta dhikri mbalimbali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kulifanya hili tumeshakula, tunashukuru, na badala ya kwamba tumekula, tumekunywa na vile vile tumefurahi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wametuwezesha, wamelipitisha hili la Mtume Muhammad kusema kwamba kunyweni, kuleni na tumkithirishe Mwenyezi Mungu katika siku kama ya leo. Kwa hiyo tunashukuru katika hili, alhamdulillah. Na si kweli kwamba wanakijiji hapa wengi wetu hatuna furaha, licha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema kwamba siku hii ni moja miongoni mwa sikukuu za Uislamu, basi tumefurahika na tutaendelea kufurahika, na tuna imani kwa namna moja ama nyingine watashirikiana, sio kwa sisi tu katika kijiji chetu, hata katika vijiji vingine kuweza kupeleka furaha kwa watu kama ambao tayari kwa namna moja ama nyingine hawajiwezi kujitafutia kipato chao cha kila siku, na zaidi zaidi katika siku kama ya leo. Sisi tunashukuru alhamdulillah katika hili.
Naye ndugu Bakari Ali Mfaume ambaye ni miongoni mwa kamati ya msikiti ameiomba jumuiya ya Al Wadood kuendeleza mfumo huo wa kuwafutarisha na kuwalisha siku ya sikukuu, kwani ni jambo jema linalowapunguzia Waislamu wa kipato cha chini ugumu wa maisha kutokana na upandaji wa bei za bidhaa kiholela.
Walilolifanya liwe kwanza liwe la kuendelea, lisiwe kama povu la soda, liwe ni jambo la kuendelea, sio mwaka huu na mwakani na mtondogoo, liwe linaendelea. Wajitahidi, lakini sasa waangalie kuna kitu bajeti Ramadhani, kuna bajeti iftari kama pesa zilizotuletea. Bajeti ya mwakani itakuwa haitofanana na hii, kwa sababu vitu kila uchao havirejei chini, zidi vinakwenda juu. Kwa maana hiyo bajeti hii walioipanga iwe ilikuwa 600,000 ngapi, lakini mwakani wasitegemee kuwa itakuwa hiyo. Mbatata imepanda, kitunguu maji kimepanda, tungule imepanda. Kama Ramadhani hata samaki ilikuwa kidogo matatizo.
Pia amewataka waumini wanaoaminiwa na kupewa dhamana ya kutekeleza maagizo ya wahisani wao kufanikisha jambo hilo linalowafanya wafadhili kuwa na imani ya kusaidia, kwani wafadhili wengi huhofia upotevu wa fedha zao.
Si sahihi. Sisi mara hii tulikuwa tumejipanga na tunashukuru tulicholetewa na Al Wadood tulikitumia kwa umakini na kimetukizi mpaka Ramadhani ya mwisho. Ilikuwa siku mbili iwe hakuna futarisho baina ya Jumamosi na Jumapili, lakini pia tulifanya iwe imo na iliendelea na watu walishuhudia. Tumefutarisha mpaka siku ya mwisho, tumekwenda uzuri na hakukuwa kuna tatizo, labda kama kuna pesa ilivuja au ilikwenda wapi, hamna. Pesa zilizoletwa na Al Wadood zilitumika Kama ilivyokusudiwa au ilivyotakiwa ndio zilivyotumika. Hakukuwa na hela iliyokuwa imepitia mlango wa nyuma ikaingia mfukoni, hamna.
Mimi ni Salum Chibala, Tifu TV.